Unastahili. Oh, neno letu ni moja kwako Bwana, tunasema unastahili. Ulistahili Bwana Jumatatu, umestahili Jumanne, umestahili Jumatano, umestahili Alhamisi, umestahili Ijumaa, Jumamosi, hata leo. Ni wewe ndio uliyetuhifadhi Bwana, ni wewe ndio uliyetutetea Bwana, ni wewe ndio uliyetuponya Bwana, ni wewe ndio uliyetenda mambo yote. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme mkuu. Tunarudisha sifa, tunarudisha ibada, tunarudisha heshima. Wewe wastahili Bwana.
Wewe ni mkuu mno Bwana, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu, asubuhi ya leo Bwana tunakutukuza, asubuhi ya leo Bwana tunakunyanyulia mikono yetu juu, tunasema wewe ni mkuu mno, hakuna wa kufanana wala wa kulinganishwa na wewe. Sifa na utukufu na heshima Mungu tunakurudishia kwenye kiti chako cha enzi. Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu unayestahili kusujudiwa, Mungu unayestahili heshima. Baba tunakuabudu, Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua, Baba tunakubariki. Wewe ni mkuu mno, haustahili kufananishwa na kitu kingine, haustahili kulinganishwa na kitu kingine. Ndio maana Bwana tunanyenyekea kwako, ndio maana Bwana tunakuadhimisha, kwa maana sifa zote ni zako, heshima zote ni zako, mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako. Wewe ni mkuu mno Bwana. Oh, haleluya, asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie nimebarikiwa kuwa pamoja na wewe leo. Mwambie vizuri, najisikia vizuri kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tukamshangilie Mungu wetu kwa ajili ya ibada nzuri ya kusifu na kuabudu. Hayo makofi hayatoshi. Hebu mshangilie Mungu vizuri. Mungu awabariki sana wana praise.
Mwenye uweza na mwenye ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda, ninamshukuru Mungu kuwepo mahali hapa katika asubuhi hii, katika madhabahu hii. Niko pale Basiaya, lakini tunaendelea kumtumikia Mungu. Tuko pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Lengo kubwa ni sisi kwenda mbinguni. Ukiwa Basiaya, ukiwa Kiharaka, lengo kubwa ni kwenda mbinguni. Hebu shangilia Mungu kwa Jumapili nzuri, kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya neno lake. Amen. Ndio nimesalimia hivyo, nimemaliza. Mungu awabariki. Naomba niombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Wewe ni Mungu peke yako unastahili kutukuzwa na kuabudiwa na kuheshimiwa. Hakuna mwingine mbinguni na duniani, ni wewe peke yako. Baba, ninamsogeza mtumishi wako anapolinena neno lako, ukamtumie kama chombo, maana neno hili ni lako na hao ni watoto wako. Vyakula umeviandaa kwa Ajili ya mioyo yao, ukamgange, ukamtibu, ukamwinue, ukamponye kila aliyoingia mahali hapa kupitia neno hili, kupitia mtumishi wako, tunamwachilia mikononi mwako. Sasa Baba, endelea kumtumia kwa ajili ya utukufu wako, na wote tuseme amen.
Amina. Mungu akubariki sana. Kama nilivyosema, yeye ni mwinjilisti. Mimi waga nimebezi sana kwenye kufundisha. Kwa hiyo yote yataenda sawa. Haleluya. Kwanza kabisa namshukuru mchungaji. Mama mchungaji unifikishia hayo. Na nishukuru sana baraza la wazee. Nadhani mchungaji amewapa maagizo, na kama labda kungekuwa labda nisingestahili, Mzee Shilima angesema bwana huyu weka pembeni kwanza. Haleluya. Lakini Mungu ni mwema. Hii ni neema tu nimestahilishwa. Mama Ndomba angesimama leo angehudumu na tungebarikiwa. Kama alivyosema katibu, usijisikie vibaya unapoona mchungaji hayupo. Kweli mchungaji ni wa muhimu sana. Hata mimi wakati mwingine ninapoona mchungaji hayupo, mara nyingine napunguza mguu kidogo, kwa sababu ni mbeba maono wa mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutaingia kwenye neno la leo. Neno linasema imani itendayo kazi, au kwa Kiingereza wanasema activating faith. Haleluya. Imani inayotenda kazi, kwa sababu tunataka kumuunga mkono mchungaji na maono yake ya mahali hapa. Neno la Jumapili lililopita limenibariki sana, lililohusu umisheni, ambalo linaagiza ya kwamba enendeni. Hebu sema enendeni. Hilo ni agizo kuu la Yesu mwenyewe ambalo kabla hajapaa, hajaondoka kwenda mbinguni, aliagiza waende wale wanafunzi wake na wale wote walioamini waende kwa watu wengine. Haleluya. Huo ndio ulikuwa ni moyo wa Yesu mwenyewe. Huo ndio ulikuwa ni moyo wa Kristo mwenyewe, na huo ndio moyo wa watumishi wa Mungu. Amina. Kwa hiyo unapoambiwa nendeni, maana yake ni agizo ambalo sio amri. Yaani sio hiari. Yaani hilo ni agizo, ni lazima uende. Haleluya. Tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Kwa hivyo anapotuagiza lazima tufanye nini? Tutimize. Amina. Kanisa letu limejengwa katika misingi 16 ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na msingi wa kwanza unasema kwamba maandiko matakatifu yamehakikishwa na hayana nini? Kasoro yeyote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaamini mpaka msingi wa mwisho, tunaamini. Na tukienda katika msingi ule wa 11 unasema kila mmoja ni shahidi. Haleluya. Kushuhudia. Hebu sema kushuhudia. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya katibu ametangaza hapa kwamba tunatakiwa leo vijana wakashuhudie, na Jumapili wote tutashuhudia tukiongozwa na timu ya Tumetumwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa haya yatafanyikaje? Yatafanyika katika ile imani ambayo inafanya nini? Inatenda kazi. Haleluya. Hakuna asiyeamini. Watu wote wanaamini, lakini wanategemea wanaamini kitu gani? Hata shetani naye anaambiwa ana imani tena. Lakini nitoka nikawaambia viongozi, Bwana naomba unitie kanisa nishuhudie jambo. Sijafa. Haleluya. Injili haiui. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhudia hakuui mtu. Kufunga hakuwezi kukuua wewe. Paulo akasema sioni haya injili, aibu. Jamani, tunashindwa kuwashuhudia hata majirani zetu. Tunashindwa kushuhudia hata wale tunaofanya kazi pamoja. Sisi tumeitwa. Mungu amemwita kila mmoja. Kila mmoja na wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja ana wito wake mwenyewe. Huwezi kusema kwamba mimi nilivyoitwa na wewe uitwe hivyo. Na huwezi kukulazimisha labda wewe jinsi wewe ulivyoitwa na mimi wewe uitwe vivyo hivyo. Kuna missionary wa kulima, kuna missionary wa wafanyakazi, kuna missionary wa pishi, kuna missionary wa kila, kuna watume wa kila namna. Pale ulipo kuna watu. Haleluya. Kuna watu ambao unafanya nao. Kwa hiyo baada ya miaka miwili ule wito, kwa hiyo neno la Mungu halipotei. Nikaambiwa utaondoka, utaenda Dar es Salaam na familia yako yote. Hiyo habari ni ndefu, siwezi kueleza. Kweli nilipoondoka kuja Dar es Salaam na nimepita katika mateso mengi.
Nimeacha kila kitu nyumbani, kila kitu nilichokuwa nacho, lakini nilipita katika mengi. Nimeanzia kule Mbagala, sio Mbagala, kule pwani ya kusini mpaka nikatokea huko pwani ya kaskazini. Kwa kweli nimepita katika mengi katika Injili, lakini sijajuta. Amina. Sijajuta kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu unayeleta wokovu. Amina. Usipohubiri Injili utafananishwa na chombo. Chombo chochote cha moto au vyombo vyote vya umeme, kama hakijatumika kwa muda mrefu kitaendelea kuwa chombo kweli? Hata jembe lile tunalolimia usipolitumia litaliwa kutu, litaoza, litakuwa butu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapohubiri Injili inaleta matokeo makubwa, kwa sababu ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Uwezo wa Mungu mwenyewe ambao unaleta wokovu, unawaokoa watu, unawaleta watu kwa Yesu, unawaokoa watu katika kifo, kifo cha kiroho. Hata kama miili hii yetu inachakaa, inafika mahali tunaondoka, lakini tunaondoka tukiwa na ushindi. Ndio maana Paulo akasema, kazi nimeimaliza. Haleluya. Mwendo nimeumaliza, nimevipiga vile vita vizuri vya nini? Vya imani. Juzi tulifundishwa vita vya imani na Dr. Tom alifundisha vita vya imani. Soma katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 15. Unasema na Injili. Na ule utayari, Paulo anaongeza kwa Waefeso, anamwambia na ule utayari upatao kwa Injili ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusihubiri kwa kulazimishwa, tusiwashuhudie watu kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwa hiari yetu wenyewe. Tujue kwamba kile kinatoka ndani ya moyo wetu. Yaani unaoshuhudia kile ambacho kinatoka ndani mwako, kile ambacho Mungu amekufanyia wewe. Vikwazo. Najua kuna vikwazo vingi ambavyo vinazuia Injili. Mazingira yetu, tabia mbalimbali ambazo tunaishi na watu. Wakati mwingine utakuta una mahusiano na majirani zako, baada ya ofisini kwako huna mahusiano mazuri, unashindwa kusudia usoni kusema Yesu ni Bwana. Mtu mwingine hata kusema Bwana asifiwe kwenye simu anaona mpaka angalia kushoto kwanza, kulia, amina. Yaani anasema ile Bwana amina, ile kama vile amesema neno lingine, yaani kama anapotezea potezea hivi. Kwa sababu ushuhuda. Hebu sema ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi, somo la asubuhi nasema kwamba wakati mwingine hata kama hujasema mimi nimeokoka, yaani wewe unavyoonekana tu, unavyotembea tu katika nyendo zako, hata kama unafanya biashara zako, watu wanasema huyu mtu ameokoka huyu. Haleluya. Mimi nilikuwa nawaambiaga watu, lakini mimi ile gari naendesha lile, mimi naona hii gari sio size yangu hili. Hili gari bwana ni kama njia ambayo Mungu amenipa kukutana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejenga nyumba ya miaka 92. Watu wange hawajajenga nyumba ya kisasa 92 nimejenga nyumba ipo mpaka leo imara. Na mtu anaweza kakaa kaishi miaka mingine 30. Kweli mimi ni kwa kweli wa kuendesha gari kama hili. Baba bana kwa Bwana mshukuru Mungu. Hii ni njia ya Yesu asifiwe sana. Unakuwa na msimamo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa ukarimu wetu, kama watu wanafundisha asubuhi hapa, tunafundishana jinsi tunavyokuwa wakarimu, jinsi tunavyokuwa tunawakaribisha wageni. Wakati mwingine tunahubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu mwenyewe hata katika kile kitabu cha Wakorinto, hebu naomba usome pale kitabu cha Wakorinto, Paulo anasema kwamba hii Injili kwa wale ambao wanapotea kwao ni upuuzi kabisa, lakini sisi tunaookolewa, na sisi tunaookolewa ni kitu gani? Hebu naomba usome Tamara. Wakorinto wa kwanza 1:18.
Korinto wa kwanza 1:18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapohesabu msalaba ni mateso. Sema mateso. Haleluya.
Unaitwa. Yesu mwenyewe alipokuja alienda kila mahali, alienda kila kijiji, alipata mateso mengi. Maana yeye Paulo akasema neno la msalaba, maana yake kwa habari ya mateso, kwa habari ya kufunga, kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kudharauliwa, kwa habari ya kutukanwa, kwa wale ambao wanapotea, kwa wale ambao wanapenda dunia, kwa wale ambao wanapenda heshima, kwa wale ambao wanapenda ufahari, wao ni upuuzi. Ndio maana wanakuwa wamechanganyikiwa hawa. Mimi wale watu wakiambia, "Oh bana, huyu jamaa amechanganyikiwa." Wewe shemeji yangu mmoja akaniambia, "Wewe umekuja huku pwani, huku ndio wachawi ni wengi zaidi. Huku ndio umekuja." Mimi nawatafuta hao. Haleluya. Amina. Maana niliporudi, nilipobadilika, nilipoondoka nikarudi kwa Bwana nimebadilika, nikajazwa Roho Mtakatifu. Niliwatangazia wachawi, niliingia kila nyumba. Amen. Niliingia kila nini? Maana ndio nasukuma, wala kulikuwa na kitu kinanisukuma niingie. Kuna kitu kinanisukuma niende. Nikaingia kama wachawi, tena siiti wachawi, na kama unawapa credit fulani hivi. Naita vile vichawi. Na wadharau kabisa, yani na washusha chini kwa sababu yani kama wanacheza cheza tu. Bwana asifiwe. Nikamwambia vichawi sasa njooni sasa. Kama mnaweza kula hii nyama kuleni na mpe wapa ruhusa. Dada yangu mmoja mkubwa akaniambia, wewe watu wanaongea kule kijiji. Dada yangu mkubwa ameolewa maeneo hayo. Akaambia, wewe unaongea habari ya wachawi, watu kule wanaongea, utakiona cha moto. Akamwambia waje. Nikatangaza kila mahali nilisimama, nikatangaza, nikawaambia vichawi mje basi. Nyinyi mna kila siku mnanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kuna watu wa dini, watu wa kule wanahangaika, watu wanasumbuliwa na nguvu za giza, wanataka kufunguliwa. Nilikuwa nasumbuliwa sana na wachawi, na mimi nimeonewa kweli kweli. Yaani wachawi wanakuja kusumbua usiku, silali. Yaani inapokuwa usiku na inapoingia giza hivi nasema, hivi singekuwa kwa mchana tu. Kwa nini sasa inaingia usiku inakuja kusumbuka hivi? Lakini nilipookoka nilipata raha. Haleluya. Amina. Sasa wewe unataka hiyo raha asipate ndugu yako? Wewe unataka raha ile asipate jirani yako? Ushindi. Hata kifo siogopi tena. Wewe unaona na kifo za kifo, hivi ni kifo taenda wapi? Mimi ni kifo nitafanya nini? Labda ni nini? Yaani unatishwa na kifo. Lakini Yesu Kristo alipokufa akazifanya nini? Akachukua funguo za mauti. Bwana asifiwe sana. Alichukua funguo za mauti, shetani hana lolote. Amina. Imani yako nataka itende kazi kwa sababu ujue kwamba shetani hana nguvu. Kuna watu wanasema shetani ana nguvu, shetani ana nguvu. Kawa shetani ana nguvu lakini hamshindi mtu aliyeokoka. Amina. Shetani ni muongo tu. Lakini anasema shetani anaenda mbele za Mungu wapi? Shetani anaenda mbele za Mungu wapi? Shetani ametupwa tangu zamani, ametupwa. Ndio maana mfalme wa anga hayuko tu angani hapa anahangaika hangaika tu. Hata wakati ule watoto wa Nuhu wamekaa pamoja, watoto wa Ayubu wamekaa mahali pamoja, na yeye akawa anazengazengea hapo asikilize wanafanya nini. Ndio maana Mungu akaanza kumuuliza, hivi wewe shetani nini? Unafanya nini hapo? Akasema sinazunguka zunguka huko bwana huko na huko na humu naye nimo. Unaona? Hana lolote. Yaani shetani yeye mazingira yake anatuhukumu kuhusu mazingira yetu, anatuhukumu, anatusema. Na mtu mwingine anasema, mimi bwana, mimi naona hapa nimeshindwa, mimi hapa nimeshindwa wokovu. Huo ni uongo wa shetani, maana yeye ni baba wa nini? Baba wa uongo. Ni kukataa. Haleluya. Sema kuanzia leo nakataa. Lazima nikukataa kwa sababu ni muongo. Maana safari hii ni ngumu. Safari hii inataka imani iliyojengwa kwenye misingi iliyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani yako iko katika kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Usikiri udhaifu. Yesu mwenyewe anasema kwamba bado muda kidogo, tazama mashamba yamekuwa meupe. Wayahudi walikuwa wanalima ngano, hata siku ile nyumbani tunalima ngano. Ikifika ile miezi ya 6 5 hivi, mashamba yanapauka yanakuwa meupe. Yaani unaona kweupe. Yaani anasema yale mashamba yakiwa meupe, ana tayari kwa mavuno. Yesu alikuwa anaondoka. Anaona kabisa mavuno yako tayari. Ndio maana akamwambia mimi nimeimaliza kazi. Akamwambia enendeni. Enendeni ulimwenguni mote, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatufanyi tu waumini. Wala sisi waumini, sisi ni wanafunzi. Hebu sema wanafunzi. Wanafunzi wa Yesu ambao wanapenda kujifunza, wanapenda kujua mambo mbalimbali. Kila siku itwayo leo Bwana Yesu asifiwe. Utayari. Paulo akasema mimi ni tayari, na wala sitaona haya na wala sitaona aibu, kwa sababu hili jambo ni kubwa. Wokovu ni jambo kubwa. Wokovu si kitu cha kubeza. Wokovu sio kitu cha kusema kama wengine wanaweza kusema wokovu wakati tukifa. Watu wengi hata wale wako kwenye dini wanasema kwamba Wayahudi ni hawa watu kwenye dini wanafuata dini zao, wanafuata sheria zao za dini, wanafuata taratibu zao za dini. Hao ni kama Wayahudi kwetu leo. Wote wale wanatakiwa waje kwa Yesu. Haleluya. Sio naenda usu sawa kama kila mtu na imani yake bwana. Mpentekoste, mtu aliyeokoka anasema kila mtu na imani yake. Haiwezekani. Imani yake kweli, hata shetani ana imani. Waganga wa kienyeji wana imani, wana imani na mambo yao. Mjomba wangu alikuwa mganga wa kienyeji, akitoka asubuhi hapa anaanza kuomba, anaanza maombi yake, anaanza kuomba hivi, naomba, anaomba, ana imani yake kwamba mashetani yake atamsaidia. Lakini hiyo ni imani, lakini tunataka imani iliyojengwa katika misingi ya Kristo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kubwa la kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maono na kwenda katika eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukae ukiwa na maono. Lazima ukae kwamba nitaelekea wapi. Lazima ukae ujue kabisa nitaenda kumshuhudia nani na nitaanzia wapi. Kama Yesu mwenyewe alivyosema. Yesu akasema kwamba yeye injili kwake ni kama chakula. Haleluya. Yeye ni kama chakula. Kwa hiyo mtu asipokula chakula ni lazima afanye nini? Azoofike na hata anaweza akapoteza maisha. Nimesema mfano wa chombo, chombo chochote ambacho hakifanyi kazi, ambacho hakifanyi chochote, una basi lako hauliendeshi, limekaa tu, haliwezi kusaidia wale ambao wanatakiwa wapelekwe kule, wala lenyewe halitakaa salama. Siku ya siku litakuwa sio basi tena, litakuwa ni mfu. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba wewe umeokoka uko salama kihivyo. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Hauko salama kwamba Bwana mimi nimeokoka sasa mimi nalala Bwana. Sasa mimi sasa niko na raha ya Yesu Bwana. Mimi nijisumbue nini? Haiwezekani. Utanyonywa, utaisha. Ndio maana tumeitwa kushuhudia. Misingi ya imani ya TAG lazima ushuhudie, uwe shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposema imani ni mambo ambayo kwa sasa huwezi kuya. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 mstari wa kwanza, imani ni mambo, ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Yaani mambo ambayo yanatarajiwa lakini unayaona yako wazi. Haleluya. Maana yake unapoenda kushuhudia unajua kabisa mimi naenda kushuhudia kwa fulani, na una imani hiyo kwamba nitashuhudia kuanzia 1 2 3 na nitamwombea ataokoka. Amina. Sio tunaenda kushuhudia kutimiza tu mradi au kutimiza tu kusudi wala alilienda. Si tulienda basi imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni bayana, evidence. Yaani ni bayana, maana yake ni ushahidi, yaani ni kitu ambacho kinaonekana, ni bayana kwa mambo ambayo yanatarajiwa kutokea. Haleluya. Tunapoenda kushuhudia, maana yake ni kwamba nitasema. Kushuhudia maana yake ni kutamka, ni kusema, ni kunena neno la Mungu, ni kuambia habari njema. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anabadilisha, Yesu ni mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapotamka uamini ya kwamba haya ninayotamka ni bayana, ni ushahidi kabisa ya kwamba yapo. Haleluya. Usishuhudie tu kwamba bwana si tulienda. Mimi nakwambia kama uko tayari, hebu jipange sawa sawa. Lakini kama uko tayari, Yesu alipowaona makutano, anasema alipowaona makutano alitawanyika, aliwahurumia. Akasema mavuno ni mengi, watenda kazi wachache. Sasa ni nani sasa? Sema ni mimi. Haleluya. Ni mimi. Hatutaishia tu kuomba, hatutaishia tu kuabudu, hatutaishia tu kuimba, lakini pia tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke tupeleke habari njema, watu waokolewe. Tunapopeleka habari njema, credit ya kuendelea mbele. Maana kwa hamjui kwamba mmezungukwa na wingu la mashahidi kubwa namna hii. Unajua wakati mwingine tunapohubiri Injili, mara nyingine huwa tunakuwa na hofu hata ya kuingia katika mambo mabaya, hata ya kuingia katika mambo yasiyofaa, kwa sababu umezungukwa na mashahidi. Kila mtu anakuchunga. Huyu si alikuwa anahubiri juzi, mbona anatukana na wenzake? Wewe huwezi kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utakuwa na maono, na mwenye maono lazima afanye nini? Ajizuie. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie badilika. Amen. Tumeambiwa tumeitwa kwa kila moja na jinsi yake. Uko ofisini uwe shahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuwa shahidi mahali ulipo. Sio lazima uache kazi yako sababu bwana mimi nimeitwa. Umeitwa uende wapi? Uende porini. Mle mle unakofanya kazi unakuwa shahidi mwaminifu wa neno wa Injili, kwa sababu wewe ndani mwako kuna huruma ile ya Yesu. Amina. Na hii kazi sio ya kwako, ni ya Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo tunaenda kwa msaada wake Roho nani? Roho Mtakatifu. Hebu naomba usome Yohana 14:26, maana hatuendi wenyewe. Ndio maana Yesu aliwaambia mbaki hapo. Mbaki tu hapo Yerusalemu. Yohana 8:20, Yohana 14:26. Usio kusema bwana, sasa nitaenda kufanya nini? Nitaendaje?
Yohana 14:26 nasema, lakini huyo msaidizi,
Ndio. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambayo kwenu
huyo Roho Mtakatifu ambaye kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
ndio. Haleluya. Yesu alisema mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Ndio maana anasema Bwana, nyinyi msisumbuke. Yaani usibebe kama unabeba mzigo wako mwenyewe. Unahangaika kama wewe huo ni mzigo ni wa kwako. Unasema kwamba ni Roho yule msaidizi ambaye atakusaidia, anakukumbusha yale ambayo Yesu ameyatenda. Haleluya. Anakukumbusha yale ambayo Yesu ameyasema. Na wewe utakuwa ni mtu wa kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kujazwa na Roho Mtakatifu. Hii kazi ni nyepesi. Hii kazi sio nzito, kwa sababu ina mwenyewe. Na Yesu mwenyewe anasema kwamba huyo Roho ndiye atakayewasaidia ninyi, mtakwenda kwa msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwa kupitia wokovu hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote waliofanya nini? Waliomwamini Yesu Kristo. Naomba tusome neno la mwisho. Rumi 8:1 na 2 mstari.
Rumi 8:1 nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hakuna hukumu yoyote ya adhabu yoyote. Wewe watu waliookoka hakuna adhabu yoyote. Huhukumiki, huteseki moyoni, huna mahangaiko ya kusema labda itakuwaje. Hata kama wakati mwingine mwili unauma, bado wewe unatumaini tu ya kwamba mimi ni hai, kwa sababu utafufuliwa katika ufufuo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapofufuliwa, kama wewe adhabu kwako haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ukifanya kazi naye hutajua, utaona mzigo wowote. Na pia Roho mwenyewe atuombea Tutasoma mwenyewe Warumi 8:26, wanasema yeye mwenyewe hutuombea kwa kiwango cha juu sana, hata kisichotamkwa, kwa kuugua, kwa kujinyima sana. Mungu wetu anatujali, anatuombea, anashughulika na mambo yetu. Kwa hiyo sisi tushughulika na mambo ya Mungu, Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuwa pamoja na sisi. Mungu wala hata kutuacha. Kwa hiyo kwa nini tuache wokovu mkuu namna hii ambao tulikabidhiwa mara moja? Hebu sema mara moja. Hii tumekabidhiwa wokovu huu mkuu. Ni wokovu mkuu. Wokovu ambao unakufanya wewe uishi milele. Wokovu wewe unakufanya wewe uishi miaka 1000 inayokuja. Wokovu ambao unakufanya wewe ukae na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Udanganyifu wa dunia imewadanganya watu wengi. Watu wana dunia hii kwamba ndio mahali pa raha. Watu wana maisha kwamba ni matamu. Watu wameacha njia ya kweli kwa sababu ni udanganyifu tu. Ni mambo ambayo kwa kitambo kidogo yanaleta majuto. Kwanza wenye dhambi siku zote hawana raha, hawana amani, na wengi wanatamani kuingia, lakini wanakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuhitaji wewe uwafikie, uende kuambia Bwana Yesu anaokoa, uwashike mkono. Maana Biblia inasema kwamba katika Tito anasema wengine ibidi kuwahurumia, kuwatoa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani amewafunga watu, shetani amewaviringisha watu, hataki kuona watu waone njia. Watu wako gizani, inakuhitaji wewe ukawatoe. Bwana Yesu asifiwe. Hata maisha yako tu, inawezekana usiwe msemaji sana. Yaani maisha yako kama alivyosema mwalimu asubuhi, yaani wewe maisha yako mtu anasema mtu huyu ameokoka. Yaani jinsi unavyoonekana, jinsi unavyoenenda, jinsi unavyoongea, jinsi unavyodili na watu, yaani mtu anasema huyu mtu ameokoka na mimi natamani niwe kama mtu kama huyu. Lakini kwa sababu ya vifungo, ni wewe ndio mwenye mamlaka ya kuvifungua vile vifungo. Haleluya. Haleluya. Mimi Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mkafufue wafu, ponyeni wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuguse wagonjwa. Wakati mwingine tunaona mambo, wakati mwingine mambo mabaya yakatujia. Wakati mwingine tunaweza tukajisahau tukakaa raha. Mimi binti yangu alipata ajali pale Mianzini mwaka juzi. Alipopata ile ajali nikapigiwa simu saa 11 usiku, nikapigiwa simu. Nikaambiwa ajali imetokea, nikachukua pikipiki hapo nikaenda mpaka pale. Nikakuta wamempeleka hospitali pale Arafa. Kwa kweli nilipofika nilinena kwa lugha kwa kiwango ambacho sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Sikuona aibu wote, nikaanza kunena kwa lugha, nikaomba, nikanena kwa lugha, sikujali kwamba huyu ni nani, nikanena kwa lugha. Wakampeleka pale Labinisia. Sasa pale Labinisia wakamuingiza sehemu ambayo kuna baridi sana, chumba cha baridi kabisa. Sasa huyu binti akaanza kutetemeka. Akaanza kutetemeka, akaanza kugumia, yani kama vile kwikwi ikamwanza. Nikaingia pale nikamwambia sasa nyinyi madaktari mnafanya nini? Sasa kwa nini unamweka kwenye baridi mtu amevuja damu tangu saa 10 mpaka sasa hivi? Unamweka kwenye baridi ili iweje? Si niliwaambia sitaki, mtoeni. Yaani nikakasirika nikamwambia mtoeni. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kitu kwa anashuhudiwa. Lakini baadaye madaktari wakasema bwana, wakampiga x-ray, wakamtoa pale. Wakasema alipomtoa hali ikaondoka. Na unajua wakati mwingine unaweza tukaona aibu. Unaona jambo kabisa ile wewe tu unamwamini tu daktari, daktari ni mwanadamu. Wanawazunguka wagonjwa wale, tena mtu mwenye pesa amezungukwa, wanafanya hivi na hivi, wamepangana, lakini wapi? Unaona hiyo mauti si inaingilia wapi, mtu anaondoka kwa sababu hawana nguvu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikasimama nikamwambia hapana, hii baridi kwa nini anatetemeka? Kwa nini mtu wote anatetemeka? Yaani mtu anataka kuzimia kabisa anatetemeka, wakamtoa. Baadaye wakampiga x-ray wakaniambia bwana, hapa kwenye nyonga amevunjika hapa, amevunjika na hapa, kama sehemu kama 4 hivi. Sasa pale nilipokuwa nimesimama nikaona kama vile yaani si matapishi, yaani saa 1 ile, saa 2, si matapishi yametoka wapi, nikasikia kish. Nikatoka nje nikaona labda nitatapika, lakini kumbe hamna kitu. Nilipotoka pale bwana nikaondoka na ambulance kuelekea Muhimbili. Basi pale bwana mimi nikaanza kuomba, nikasema haiwezekani, hakuna kuvunjika. Yaani nikanena pale Muhimbili pale wakamfanyia nani mpaka jioni, mimi nimepiga tu magoti kwenye sakafu ngumu. Nikaenda kujificha nikapiga tu magoti.
Piga tu magoti tu, sema haiwezekani. Hakuna kuondoka uhai wa mtu hapa. Kwa kweli aliumia vibaya. Yaani alivuja damu mpaka saa 7, akasema damu si imebaki 4 na bado hawajampeleka kwenye maoperation yao kule. Lakini Mungu alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wewe umewekwa katika kuwepo pale Muhimbili sio mwezi mmoja pale. Niliwafikia watu wengi sana. Nilihubiri injili, nilikuwa nawaombea wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine tumekaa hapa tunakula tu mandazi kila siku, tunakunywa juisi zetu. Wakati mwingine hatukumbuki hata kuna wagonjwa kule kwenye hospitali. Mara nyingine mpaka upelekwe, mpaka upigwe viboko, upelekwe kwa nguvu huko. Tusisubiri hayo. Bwana asifiwe sana. Mara nyingine tunasubiri kwa tutandikwe. Wengine wanasema kwa nini limenitokea Mungu? Kumbe kwa sababu mwingine hatujasimama katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukapoteza vitu vingi, baadaye ukaanza ukarudi nyuma kabisa moja kwa moja kwa sababu kwa nini limenitokea? Kwa hiyo vitu vingine Bwana ni wewe mwenyewe. Mtu aliyeokoka ni mtu mwingine. Anaweza kukataa. Unakataa kabisa kusema hiki hakiwezekani, hiki sio cha kwangu. Haleluya. Sio hivyo tu, siku moja nashuhudia ya mshuhuda wa mwisho, nilikuwa sehemu moja pale wanaita Mama Ngoma pale pale nani Mwenge pale. Kijana wetu akaanza kutapika tu bwana. Kaanza kutapika tu. Sio amekula nini? Amekula matunda yalitoka si wapi kijijini. Katapika, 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 kalegea miguu yani kalegea mwili mzima, tukambeba tukampeleka pale. Tulipofika pale hatukupata huduma yoyote mpaka asubuhi. Amelegea tu. Baadaye wakaanza kumchoma choma, wakaanza kumtoa toa damu. Wakashindwa, kama wamesimama wanaangalia na wenyewe, sasa tufanyeje? Nikapata hasira, nikaona hasira, Roho Mtakatifu ikaja hapo akasema acheni. Nikaanza kuzunguka pale, nikaanza kuomba, nikaanza kukemea. Kidogo kijana akanyanyuka, sikuondoka kwenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Haleluya. Wakati mwingine wanasema mambo mengine hayawezekani, mambo mengine Bwana hayawezekani, mengine yanahitaji tu dawa. Yesu aliwaambia nendeni mkaponye ugonjwa na kila udhaifu wa kila. Wale sema udhaifu wa miguu tu, wa aina zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inategemea na kiwango gani kinachofanya ya nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeuke jirani yako mwambie pandisha kiwango chako Bwana. Ni wewe mwenyewe jinsi unavyosema, jinsi wewe mwenyewe unavyokiri, na ndio yatakuwa ya kwako. Haleluya. Mtumishi akasema sitakufa, akasema sitakufa bali nitaishi, nitaona wema wa Bwana. Hebu mwangalie Hezekia. Ambia Bwana wewe utakufa. Hivi kama mtu mwingine angebaki, wewe utakufa. Akageuka. Kama ingekuwa ni mfalme mwingine nafikiri angesemaje? Hivi wewe umeleta hizi habari, mimi na majeshi unaniambia mimi nitakufa. Leo utakiona cha moto. Lakini alinyenyekea, alishuka, akageukia mahali ambapo hata hakuna namna, akageukia ukuta, lakini Bwana akajitokeza. Haleluya. Mungu wetu sio Mungu aliyeko mbali. Mungu wetu sio Mungu ambaye sio Mungu ambaye anatuwazia, anatuwekea mitego. Mungu wetu anatuwazia mema siku zote. Bwana asifiwe. Ni udanganyifu tu wa shetani ambao mara nyingine unamwambia Bwana wewe unajua wewe Bwana wewe ni mzambi mzambi tu Bwana. Unajua hata Mungu hakuoni. Wewe Mungu hakujui. Na yaani kwenye mawazo yako, yaani hata mtu mwingine naye wanatumia na shetani anamwambia kwani wale wameokoka? Wale waokoka si wewe Bwana, ni wengine. Wanasema kwani inawezekana sijaokoka Bwana? Ila basi inawezekana nachelewa chelewa. Hizi raha za dunia mbona mimi nachelewa chelewa wakati hata sijaokoka? Hey, shetani ni muongo. Wewe umeokoka. Amen. Wewe ni mkiri Yesu umeokoka. Wewe ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliookoka sio watu wa kawaida. Watu waliookoka lazima tuwalete watu kwa Yesu. Kwa hiyo ujipange, tuungane na mchungaji wetu, mchungaji wa mahali hapa mwenye maono wa kuwafikia watu. Siku ile tukaenda kule Magunga, kwa kweli tulitiwa nguvu sana. Hajawaeleza lakini jinsi ile milima ilivyo tulivyoipanda, lakini tulitiwa nguvu sana. Hiyo ilikuwa sio nguvu ya kawaida. Tulitiwa nguvu tukaenda huko na hatukutarajia kabisa. Tukutarajia kabisa kushuhudia mtu. Tulikuwa tunaenda tu pale kuangalia tukirudi. Lakini Mungu alivyo wa ajabu. Wakati wa kurudi mvua ikaanza kunyesha. Hatujua tukagawanyikaje? Tukagawanyika wawili kwa wawili. Yaani Mmetoka Dar es Salaam, mmekuja hapa huku Magunga, msishuhudie hata mtu, hata kuombea hata mtu mmoja. Lazima mtagawanyika. Tukaona wengine wametangulia na bodaboda kidogo, tukaona wengine tukabaki katikati, wengine wako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ikaanza kunyesha. Tukaingia nyumbani mwa mtu. Tukaingia nyumbani mwa mtu tukaanza kushuhudia. Kumbe kuna mchungaji kule naye wakaanza kuombea watu na kushuhudia. Na wale wengine waliokuwa kule wakaanza kuwaka moto na kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivi ninaongea na watu wale Magunga wanasema jamani, nyewe watakatifu wa Mungu nyie, mtakuja lini? Haleluya. Tumeweka mbegu, tumepanda mbegu na pale kwa kweli kuna mavuno. Wale watu wale wanasema mchungaji hakuna. Yaani pale ni kwenda kuzoa mavuno tu. Watu wako gizani, hawajui wafanye nini. Wapo tu. Zaidi ya kama nilivyosema ni uchawi na uganga na mambo ya ushirikina tu. Yaani dini ile ni kama kigegesho tu, kama kifuniko tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo inakuhitaji wewe kwenda kuifanya. Ni kazi nzuri. Kufanya kazi ya injili ni moyo wa Yesu. Injili ni nguvu ambayo ni ya Mungu mwenyewe. Inaleta jambo kubwa, jambo la kuokoa maisha ya mtu. Watu wanawasifia madaktari, sawa, ni wazuri sana, madaktari wanatusaidia utaalamu wao kuokoa tu maisha ya mtu kwa miaka 5, kwa miaka 2, kusaidia tu mtu aishi kwa siku 5. Mpaka wengine wanatoa na shukrani, asante daktari, umefanya vyema, umemsaidia mgonjwa wangu amepata nafuu. Lakini wewe angalia mtu wa kawaida. Yaani wewe unaokoa maisha ya mtu milele. Unaokoa maisha ya mtu kifo cha milele. Maana yake kifo cha kiroho ni kifo cha milele. Tuache hiki kifo cha mwili. Kifo cha mwili kinafika mahali mtu anachoka, anatamani sema Bwana na mimi nilale, kama Paulo alivyosema Bwana. Mimi kwa kweli nifika mahali anasema Bwana, hata sasa nikifa. Maana aliandika anasema maana kufa ni faida. Kuishi ni nani? Kristo. Yaani kifo ni faida. Kifo kinawatisha watu wasiookoka. Kinawatisha kweli kweli. Ni tishio kubwa, ni adui wa mwisho. Lakini huyo adui Yesu amemkanyaga. Haleluya. Yesu anayo funguo za mauti na za kuzimu. Shetani hana lolote. Haleluya. Na Yesu anatuwazia mema siku zote. Yeye Yesu hawezi kwenda kafa msalabani, alafu wewe akuingize wewe kwenye majaribu ili wewe uanguke alafu akuache. Na hiyo maumivu yote aliyopata haiwezekani. Haleluya. Anasema wapi Waisraeli, mimi nawazia mawazo yaliyo mema katika siku zenu za mwisho. Mungu wetu siku zote anatuwazia mema. Bwana Yesu asifiwe. Na siku moja tulijifunza hapa kwamba mtu hajaribiwi na Mungu. Mungu hawezi kujaribu. Mungu amenijaribu Bwana. Majibu mengine yanaachiliwa kutokana na mazingira yetu, kutokana na tamaa zetu wenyewe au yale tunayoyapenda. Hapo hapo shetani anakuja kutujaribu, hapo hapo shetani anakuja kutuchanganya, lakini Mungu hamjaribu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwamba tunajua kwamba Mungu wetu ni mwema kiasi hicho na ni mwaminifu na neno lake ni kweli. Haleluya. Halibadiliki badiliki, haligeuki geuki kama kivuli, maana neno lake ni kweli. Yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema imani inayotenda kazi, hata kama una imani ndogo kiasi gani, hebu simama katika hiyo. Haleluya. Usijilinganishe na askofu, usijilinganishe na mchungaji wako, usijilinganishe na nani. Unasema Mungu, imani niliyo nayo hii ninaitumia, hata kama wewe ni mwanafunzi. Haleluya. Hii mwanafunzi ambaye hajifunzi, mwanafunzi ambaye hatendei practical masomo yake, atafaulu mtihani? Hawezi kufanya chochote. Ndio hata kwenye kazi sasa hivi unaambiwa una experience ya muda gani? Ana mimi nataka utusaidie bwana. Hatuwezi kwenda kuanza kubeba mzigo wa kufundisha mtu hapa tena. Kwa hiyo mtu mwenye experience, mtu anayefanya anazidishiwa na kuwa na uwezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi katika ile imani ndogo tulio nayo, katika ile imani kidogo tulio nayo, hebu simama na hiyo, Mungu wetu anakusaidia. Haleluya. Kwa sababu yeye ni msaada kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimshuhudia bibi yangu. Bibi amebatizwa na Mjerumani sijui miaka ngapi kule, miaka ya 40 huko. Lakini yule bibi yangu alikuwa anamshuhudia. Alikuwa amenielewa sana. Sio kwamba amenielewa kwa sababu bado alikuwa na ufahamu mkubwa. Alinielewa kabisa kwamba huyu mtu kwanza pia alikuwa ananiangalia, alikuwa anaongea naye. Maana yake alikuwa anaongea kwa msisitizo, hata wakati mwingine machozi yanatoka. Maana yake ninamhurumia bibi yangu anakaribia kwenda kufa. Lakini huyu bibi ataenda jehanamu kama hata muamini Yesu wa kweli, hata batizwa ubatizo wa Yesu Kristo. Lakini Lakini bibi nilikuwa namshuhudia, nikamwambia bibi, unatakiwa uende kubatizwa kule mtoni. Sisi tuna bwawa kubwa, ziwa kabisa kubwa liko karibu, tunatembea kwa miguu. Sasa yule bibi ni kikongwe na amemzaa yule baba aliyekuwa amekaa hapo Jumapili iliyopita, kwa baba alikuwa amekaa hapo ni watano kwa huyo bibi. Alikufa na miaka mingi. Yule baba ni watano kwa yule bibi. Lakini yule bibi aliondoka bwana. Mimi niliona kama mchezo. Wakati mwingine kwa anaondoka naye anatembea amejikunja hivi anatembea mpaka kule mtoni. Mimi ninalia, machozi yanatiririka. Sasa huyu bibi amenielewa. Bibi huyo alivyo na misimamo yake amenielewa. Kwa hiyo bibi alienda kuingia kwenye maji nikambatiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitiwa imani sana, nilitiwa nguvu sana. Baada ya kumwongoza sala ya toba akasema twende ukanibatize. Yaani ilikuwa ni jambo la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio lazima uende chuo cha Biblia kwa haraka. Ukisema bwana nikienda chuo cha Biblia ndio nitaenda kuhubiri, nitaenda kuwafikia watu, lakini ni ile utayari. Bwana asifiwe. Utayari wako ambayo ukiwa tayari katika hatua ndogo. Na bibi yangu amekufa akiwa ameokoka. Haleluya. Siku akifa aliwaita. Alikuwa amepoteza fahamu kabisa, alikuwa yani hajui kitu chochote. Siku alipokufa akaanza kuwaita, fulani njoo, fulani njoo. Baba yangu naye alikuwa karibu, akawaita, akawaita. Alipowaita akamwambia, Samuel leteni mkono. Akaanza kuwapa mkono. Sasa wale vijana ambao walikuwa wanakaa nyumbani pale wakampa mkono. Sababu naye anadharau dharau, akasema ah, huyu bibi naye amechanganyikiwa. Kidogo akakuta bibi ameshafariki. Sikia alilia sana. Bibi ameshafariki, ameaga kabisa, kaaga vizuri na ufahamu wake wote ukarudi. Kwa afahamu mtu wala nini, lakini ufahamu wake ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba kweli nilipanda mbegu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chukua hatua tu popote ulipo. Usio kaanza kuogopa, nikianza kumtumikia Mungu sana labda Mungu atanipeleka mahali ambapo sipendi. Hivi una raha gani ya kukaa pale ulipo? Una raha gani ya kuishi katika maisha hayo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Sisi maana tunasema Bwana Yesu, maana yake sisi ni miliki ya mwingine. Amina. Hii tumemilikiwa na yeye. Kwa hiyo naomba imani yako ikapanda na tuwe na utayari. Hebu wakati huu naomba tusimame. Naomba tusimame. Hebu jitafakari. Mungu akutie utayari. Usimwache mwenye dhambi yoyote aondoke mbele yako bila kumwambia neno hata moja, bila kumshuhudia jambo lolote la wokovu, iwe kwenye gari, iwe popote pale. Hebu uwe mtu wa kushuhudia. Ushuhuda wako ukaonekane, ushuhuda wako ukawaguse watu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniokoa. Mimi ni mtoto wako, niko mbele zako, ninakushukuru. Umeniweka huru, umeniweka huru, mbali na hukumu, mbali na dhambi, mbali na mateso. Kuanzia leo mimi nitaendelea kuwaleta wengine kwa Yesu. Nitie nguvu Bwana, niko tayari kufanya kama ulivyoagiza kwa msaada wako. Ee Roho Mtakatifu, jaze, nifurike, nihuishe tena, ninyanyue tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaposema miaka 13 ya moto wa mwisho, maana yake ni kwamba moto uwake tena, moto ulipuke tena. Hebu jiombee mwenyewe kwa maneno machache. Hebu omba mbele za Mungu kwa maneno machache. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu wetu wewe ni mwema, unatupenda Bwana, hata umetutoa katika kifungo, umetutoa katika mauti, umetutoa katika mauti ya milele. Tulistahili kufa, tulistahili kupotea, tulistahili kuhukumiwa, lakini asubuhi ya leo tunadhihirisha tena, tunajikumbusha tena kwamba Bwana, kazi uliyofanya kubwa ya pale Kalvari imetukomboa sisi. Tuko huru kabisa, sisi tuko salama kabisa. Nakataa uongo wa adui, uongo wa shetani kwamba sisi ni wana wa Mungu, wana wa Mungu, wana wa maagano tulioitwa kwa ajili ya kusudi la Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Naomba wale ambao ni wagonjwa, mimi siwezi kurudi na mateso haya. Mimi siwezi kurudi moyo unauma nyumbani. Katika ibada ya leo mimi nataka Yesu nifungue. Nataka Yesu uniwezeshe. Nataka Yesu niwe salama. Nataka Yesu niwe imara. Naomba wazee wa kanisa tuwazunguke watu hawa, tukae mbele yao, na wengine pia wahudumu tukae nyuma yao. Tutawaombea watu hawa. Shetani asiwakandamize kwa namna yoyote. Tumeitwa ili kuwafungua watu. Tumeitwa ili kuwarehemu watu. Tumeitwa ili kuwaleta watu wapate rehema za Mungu. Na neema yako bado ipo na ya kutosha kabisa. Na wewe ulioko kule nyuma, naomba unyoshe mkono wako, omba kwa kutoka moyoni. Mungu ndiye anayejua mahitaji yao. Tunapoenda kuomba juu ya watu hao, Mungu atawawezesha. Hebu naomba pambio kwa ufupi. Waimbaji, naomba pambio ile kwa ufupi. Wakati huu tunapoenda mbele za Mungu, ile pambio dogo kabisa tunaenda kumaliza. Watu hawa wasiondoke na tabu zao. Walipomwendea Yesu waliondoka wakiwa madhaifu yao wameacha hapo. Wameondoka wakiwa huru, wametupa magongo yao, wakirukaruka na kushangilia, kwa sababu wokovu huu ni mkuu. Hatutakubali wokovu huu tuuache, lazima tuujali ili tuletee matunda. Haleluya. Ora sakata raba pa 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 parakatu. Ikorobasakata. Yes. Ikorobas. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu mwaminifu. Oh, kila masakaya. Orobasakata. Ikorobas. Orobas. Asante Yesu kwa ajili ya mateso ya Kalvari, kwa kupigwa kwako watu hao wamepona, sisi tumepona, sisi tumeuishwa. Orabasakata. Katika jina la Yesu, weka mikono watu hawa, waweke mikono watu hawa. Oh Jesus. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa kanisa, ninaamuru kila mateso, kila taabu, kila ugonjwa, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka mateso, toka huzuni, toka masumbufu, kila kifungo achia katika jina la Yesu.
Ilikuwa mbaya, nilibanwa sana na kifua. Hali ilikuwa mbaya sana. Nilikohoa kwa muda mrefu. Nikaenda hospitali, nikapewa dawa. Nikarudi nikawa nazitumia zile dawa. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Nililala ndani siku 3 bila kutoka nje. Hali ilizidi kuwa mbaya, nilikuwa nakohoa, natema mabonge ya damu. Nilikuwa nikipenga napenga mabonge ya damu. Hali ilikuwa mbaya kwa kweli, nilikuwa nimekata tamaa kabisa. Lakini kwa bahati nzuri niko tu nimelala. Kashangaa mchungaji huyo hapa amefika. Kaniambia, Mama Isaac ni nini? Ambia naumwa. Akaniambia sikujua ni kwa kiasi hiki. Nikamwambia kweli, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri. Akaniambia unafanyaje sasa hapo? Watoto wako wapi? Nikamwambia watoto wameenda shule. Na hapa nyumbani? Nikamwambia kuna watu wananisaidia. Akaniambia amka, amka. Wewe ni mzima. Amka na utafanya shughuli zako. Umepona Mama Isaac, amka. Akaingiza mfukoni akatoa wallet yake akanipatia kiasi cha fedha. Nenda kanunue matunda, umepona, amka. Akasema namshukuru. Namshukuru Mungu. Namshukuru pia mchungaji wangu. Nikasema huyu baba ni zaidi ya mchungaji. He is my hero to me and my family. Na kwa kila situation ambayo napitia situation nyingi ngumu ngumu, hakuwahi kuniacha. Hakuwahi kuniacha hata siku moja.
Niko nimeumwa ugonjwa zaidi ya miaka 20. Nimetumia kila dawa, nimetumia kila mzizi. Niliona umekuwa ugonjwa wangu, lakini siku moja aliniambia ni nini, nikamweleza. Akaniambia hapana, kuanzia leo umepona. Nilikuwa nikifanya kazi siwezi kumop kwa hivi, lazima nitamopu na ya juu. Nilikuwa siwezi kuosha vyombo nikiinama na kaa. Kaniombea na mopo hata kanisa zima, naosha vyombo hata nikiwa nimeinama. Nashukuru sana kweli, Mungu ni mwema, amenitetea, amenipigania. Nimepona, niko mzima wa afya kabisa.
Amina. Bwana.
Amen.
Amina. Weka sadaka yako, naomba umpe mama maiki. Mama karibu, utatuelezea ushuhuda wako kwa ufupi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nami nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu kumshukuru Mungu kwa yale yote ambayo amenifanyia katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Hakika namshukuru Mungu kwa mambo kama matatu makubwa ambayo amenitendea katikati ya miaka kama mitano au minne iliyopita na mpaka sasa. Namshukuru Mungu kwamba kwanza anaendelea kunipa uzima na uhai, anaendelea kuponya familia yangu, lakini pia namshukuru Mungu kwamba anaendelea kulinda watoto wangu na kuwaponya. Mungu ni mwema na mwaminifu. Kwa muda wa miaka kama mitano hivi au minne amenitendea mambo ambayo kwa kweli inabidi niseme hata kama nilikuwa nimenyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Mungu wangu ameniwezesha kwanza hata kuweza kuwepo hapa Kiharaka. Nadhani wengi wanajiuliza, nimekuwepo Kiharaka kwa uwezo wa Mungu, aliniwezesha kujenga. Namshukuru Mungu sana kwa kuweza kujenga, maana ni yeye aliyeniwezesha wala sio kwa nguvu zangu. Namshukuru Mungu kupanga kuja Kiharaka. Kwa kweli nilikuwa nimependa sana kuishi kule Bunju, lakini kwa sintofahamu ilibidi nije Kiharaka miaka miwili ambayo imepita. Nilikuja Kiharaka, lakini maisha niliyaona ni magumu sana. Na ilifika mahali nikawaambia ndugu zangu na watoto wangu kwamba mimi narudi Bunju, siwezi kuishi Kiharaka. Lakini Mungu amekuwa mwema, amenisaidia, ameniwezesha hata leo niko Kiharaka, ninaishi na nimeshapazoea na sina haja tena ya kurudi kule ambako nilikuwa ninaishi Bunju. Kwa hilo namshukuru Mungu sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu humfanya hata yule aliye mnyonge kutoka chini akamweka juu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Pili, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu toka kanisa hili limeanzishwa, nadhani mimi ni kama mwanzilishi kidogo, kwa sababu hata nilipokuwa Bunju nilikuwa ninaweza kujitolea, tukatembea wakati huo bado ni mapori, bado tukaja kusapoti kazi ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Tulipita maporini tukafanya kazi ya Mungu kwa kutembea kwa miguu. Kwa hivyo namrudishia Mungu sifa na utukufu, maana nilidhani kwa akili zangu kwamba mtumishi wa Mungu hangeweza kukaa mahali hapa. Na hata alipoitwa nilimuuliza mara mia mia, we unaitwa kwenda kule utaweza? Lakini aliniambia nitaweza. Kwa hivyo nina kila sababu, maana nilihusika kwa kazi kubwa. Kwanza akitoka kule, kama ni siku ya huduma, ni lazima upige magoti uombe. Kulikuwa na mapori mengi, anapita kwenye mapori, kuna vitu vibaya kwenye mapori, watu wanafanywa mambo mabaya, lakini unamwomba Mungu kwamba mpeleke mtumishi wa Mungu na umrudishe salama. Na Mungu ndivyo alivyofanya. Na hata leo najisikia vizuri kuona kanisa limesimama na kanisa linaendelea kusimama. Hakika namtukuza Mungu sana kwa ajili ya utume wa mtumishi wake aliyejitoa kwa jua, akajitoa kwa mvua, akaifanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu. Namtukuza Mungu kwa hilo. Hapakuwa na watu mahali hapa, hapakuwa na barabara huku, ilikuwa ni giza nene, ni giza la kutisha, lakini kwa kweli nimemwona Mungu akitenda kazi Kiharaka hii. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu. Mama yangu, nimepita katika mazingira magumu na mama yangu. Hata kuja huku nilikuja naye akiwa anaumwa.
Alikuwa amekuja kwangu kule Bunju nikamtibia we, lakini akawa haponi. Lakini namshukuru Mungu kwamba katika yote na yote Mungu alimsaidia na tukaja huku Kiharaka na nikaendelea kuhangaika naye hospitalini na Mungu akamponya. Lakini sasa ndio hivyo tena, alivyorudi nyumbani mwaka jana akawa tena amevunjika nyonga, na bado niliondoka, nimekaa naye nimemsaidia hospitalini na mpaka amepata nafuu. Nimerudi mwaka huu, namtukuza Mungu pia kwa hilo kwamba mama anaendelea vizuri na hata sasa anaendelea vizuri. Mungu ni mwema, Mungu yuko upande wetu, ukimuita anaitika kwa kila jambo na anakusaidia kwa kila jambo.
Amina.
Amin. Basi kwa hayo machache, kulingana na muda, mambo yapo mengi ya kusema, lakini sasa hebu niishie hapo.
Amina mama, Mungu akubariki.